Mimi nilikuwa na mwanangu mmoja kwambia ukipata ukimwi ujue tangu Mungu anakuumba alikuandikia tu, yani kwamba wewe utaruka ruka mwisho wa siku uwe nao. Sawa.
Ah.
Sasa zile stori za vijiweni pia. Kwa anaamini mke wake akienda kupimwa akakutwa ni mzima na yeye pia ni nini?
Ni
Ni
Ni mzima, jambo ambalo ni uongo mtupu.
mzima,
Sawa? Ni uongo ambao unaweza kukaa na mwanamke hata miaka 4. Ila cha ajabu yeye ni mzima, mwanaume ndio na balaa.
ni mwathirika.
Sawa? Kwa hiyo jambo la kwanza, ile maambukizi ya virusi kutoka kwa mtoto na kwa mama watu hawaelewi, lakini pia stori za vijiweni, sawa, zina wanaume walio wengi tunapata shida sana, kwa sababu kila mtu anakuwa na mitazamo yake mbalimbali kuhusiana na virusi vya ukimwi. Lakini pia sababu ya tatu ambayo mimi naiona inaweza ikawa ni sababu, marafiki na watu wa karibu pia nao ni sababu. Unajua kuna watu wengine ni wa karibu sawa na familia, umeona, lakini wao masuala ya ukimwi anakwambia mambo gani bana, mimi nilipiga simu tu nikamwambia nina udhuru, nimesafiri, mke wangu akapata huduma, akapima, akakuta ni mzima, akajifungua mtoto, maisha yanaendelea.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Wakati mwingine na marafiki wanakuwa ni sababu ya excuse hizi za wanaume, sawa.
Mm. Kweli.
Lakini pia wanaume walio wengi, sababu kubwa na ya mwisho, anajiuliza, sidhani kama kuna dini yoyote ambayo inaruhusu ndoa ifungwe bila kipimo cha ukimwi.
Mm.
Hakuna.
Hakuna.
Mm.
Sawa.
Mm.
Sasa mmepima vipimo vitatu, sawa, na ni kila baada ya miezi mitatu, almost miezi 9, ulikutwa ni mzima.
Mm. Mm.
Tangu umeingia kwenye ndoa eti unaenda kupimwa unakuta umeathirika, alafu mtoto wa watu ni mzima.
Umeathirika.
Ina maana umetumiwa kwenye wifi message au inakuwaje? Lazima ujiulize. Sawa, maybe Brutus, you never know.
Maybe imeshia kutumia Bluetooth.
Sasa mwanamke utamwambia nini? Na nikwambie kitu kimoja, 99% ya maradhi ya zinaa yanaambukizwa kwa njia ya ngono.
Mm.
Sawa. Sasa maana yake jibu sahihi ni kwamba wewe una mambo yako mengine nje ya ndoa yako wewe, au nje ya uchumba ulionao wewe.
Mhm.
Sawa.
Mm.
Sasa maskini unataka kumuoa mtoto wa watu kisa ujeuri wako. Sawa. Huenda njia ile inasaidia kujua namna ya wewe kumkea mke wako anapokuwa ni mjamzito, kwa sababu ya kitu kimoja, nisikufiche. Mwanamke anapokuwa ni mjamzito na akajua mume wake tayari yuko affected na virusi vya ukimwi, anakuwa hayuko sawa emotionally.
Mm.
Sawa? Yaani akili yake inakuwa haiko sawa.
Haiko sawa.
Sasa anahitaji uangalizi wa karibu ili umtoe kwenye ile akili, umwambie mama kuna maisha mengine zaidi ya haya. Sawa?
Mm.
Muaminishe unaishi muda mrefu na vitu vingine. So ni jambo ambalo ni la kuzingatia zaidi. Kwa hiyo sababu kubwa ambao ni wanaume wanaogopa kuibuliwa njia zao, kwamba makoloni yangu yale kiwango kishanikuta mimi nimeathirika, nitamwambiaje? Nitaanzaje? Mtoto watu ni mzima, utaanzaje? Sawa. Kwa hiyo ndio sababu kubwa hizo sana, marafiki, stori za mtaani, lakini pia kuogopa siri zetu kuvuja sana.
Eh. Mm.
Wanaume tunajuana, sawa.
Mm. Mm.
Wanaume ambao wanaweza kuwa satisfied na mwanamke mmoja, sio umejitoa, sawa, kwa sababu ile kukubali ni kudogo sana, sawa.
Unavyoongea hivyo anti anakusikia.
Anajua na mimi bara lake nalijua, kwa hiyo tutajenga hata tukiwa nyumbani tu, kwa sababu unajua uzuri anti yako ana mkanda mweusi, unajua, kwa akilianzia bara lake humu ndani,
Mm. Mm.
umeona itakuwa ni hatari, sawa.
Mm.
Kwa hiyo hizo ndo sababu za mimi kama mwanaume, sawa,
Sawa.
Okay.
nimeziona. Start by with me, sawa. And tunafanya kitu hiki hapo, short break, alafu tukirudi mwanaume mwingine atakuja kuelezea na yeye sababu zake ni nini, right?
Mhm. Mm. Okay.
Yeah, okay.
Wanaume J4 vipi mbona?
Mwanaume mbaki peke yako.
Wanaume hey, nimeitika peke yangu.
Mbaki peke yako mwanaume.
J4 alishaanza kuvaa usiku.
Twende short break alafu tutarudi na wewe msikilizaji.
Station